Yo, mambo vipi? Karibu tena katika show yako pendwa ambayo inaitwa Behind the Beat. Mimi naitwa Public 40, 40 ndo kodi ya mtaa, mitaa imetwita na kitando kimeitika. Au vipi? Leo tuko hapa kumtafuta mshikaji ambaye anaunganisha kundi la DAIKID au vipi bwana? Leo nasikia wameachia albamu yao na albamu hiyo ni ya moto mjini, na tutapiga naye mastori kibao. Usibanduke, baki na mimi, baki hapo hapo. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Show hii imepigwa tafu na Alabi_Furniture Zanzibar, wanapatikana Fuoni Maharibiko, ni wakali wa kuuza furniture zote. Basi unaweza ukafollow katika akaunti zao za Instagram, na bila kusahau shout out kwa wanangu ambao wanafuatilia mbanga hii kutoka mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Shout out kwa wanangu ambao Team Tiger, nyuma kamera anaitwa Kazerona Kazenga Anta. Shout out kwako mwanangu, umetisha kinoma noma. Basi usibanduke, baki na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Let's go. Kama nilivyokuambia before, leo katika exclusive interview tumemtafuta mshikaji ambaye anaitwa Kid TZ ambaye anaunganisha kundi la DAIKID, au sio bwana? Inakuwaje bro?
Hapo hapo vipi bro?
Kama kawaida, asante sana kwa muda wako, kwa sababu tumekutafuta kwa muda mrefu sana, kwa sababu tunasikia kwamba mmeachia albamu yenu na albamu yenu bwana ni ya moto sana. Je, changamoto za albamu zikoje bro?
Shukrani kwanza, nimeitikia wito, ila changamoto za albamu ni nyingi sana, lakini first of all albamu yetu inaitwa Tumeshindwana, ina jumla ya track 12. Kuanzia track ya kwanza Tumeshindwana ambayo imebeba jina la albamu mpaka track ya mwisho Kama Wewe.
Kwa nini tumeshindwana?
Tumeshindwana ni kwa sababu katika kuorganize albamu yetu tukaona tuipe jina la nyimbo ya kwanza, tukaona nyimbo ya kwanza ni Tumeshindwana, ya tukaona sio mbaya, itapendeza zaidi.
Tunaona mziki wa makundi una changamoto kidogo, kwa sababu tunaona makundi mengi yanavunjika, lakini kwenu nyinyi kwa tofauti pia imekuja mfumo huo wa makundi. Je, mjipangaje kuhusu hilo?
Ya ni kweli changamoto kwenye makundi ni nyingi sana, lakini sana sana nikiangalia changamoto inayokabili makundi ni ubinafsi tu na roho mbaya ndio yanaua makundi mengi. So sisi tushajifunza kupitia makundi mengi yaliyovunjika, so tumejipanga sisi tutakabilianaje vipi na changamoto ambazo zitakuja mbele yetu, kuhakikisha tunatengeneza mizizi ya kundi letu ifike worldwide.
Hivi unapata changamoto gani kupush album? Kwa sababu tunaona wasanii wengi ambao wanakuja new generation wanaachia ngoma moja moja, baadaye baada ya kupata majina ndo wanaachia album, wanaachia EP, lakini kwenu nyinyi imekuwa tofauti, mmekuja kundi kama kundi alafu baadaye mkaachia album kwa pamoja, so ngoma moja moja.
Kwanza kabisa niwatoe mashaka mashabiki kueleza kwamba sisi machoni pa watu ndio new generation, lakini sisi mziki tumeanza muda mrefu sana kitambo, kabla hata sisi hatujawa na kundi. Mwenzangu alikuwa anafanya mziki hapo awali na mimi nilikuwa nafanya mziki hapo awali, mpaka tulivyokutana tukagundua tuna chemistry nzuri, tukaona tunaweza tukaunda kitu. So kwa kuwa huko nyuma way back kila mtu alishakuwa anafanya kazi kivyake na ngoma na release huko, lakini tukaona watu watataka sound mpya, tukiwapa nyimbo moja tutakuwa tumewapunja. Kwa nini tusiweke full package? So tukaja na albamu ya Tumeshindwana.
Kwenye nyimbo za album tumeona maproducer wakubwa kama Moko, Baddest, Negro, Professor na wengineo. Hivi changamoto, umepitia changamoto gani kumpata Moko? Kwa sababu tunaona kama Moko ni mtu ambaye mwenye brandi kubwa, lakini kwenu nyinyi imekuwa tofauti, mmeachia albamu na wasanii ambao mnakuja kizazi kipya, lakini imekuwa tofauti na mumempata Moko. Je, changamoto zilikuwaje labda?
Of course changamoto katika jambo lolote hazikosekani, ila Moko tangu awali alikuwa anafahamu uwezo wetu, na ndio maana tulipomwambia tunataka kufanya naye kazi hakutia uzito. So nafikiri uwezo ulijieleza, na ndio maana akatoa support yake ya moja kwa moja katika kutusupport.
Je, katika albamu yenu kuna collaboration yoyote?
No, tulitaka tuoneshe sisi uwezo wetu binafsi kwanza, watu waone uwezo wetu binafsi kabla ya kuwapa watu wengine makolabo, ila makolabo mengine makubwa tu yatakuja, hiyo ni kama exclusive.
Kwa taarifa za mitandaoni ambazo watu wanasema kwamba mmekuja na albamu, lakini watu wanasema kwamba albamu hiyo haitofika popote kwa sababu watu wameachia EP nyingi Zanzibar na wameachia album nyingi lakini hazijafika. Je, kwa upande wenu nyinyi mmejipangaje?
Yeah, of course kwamba Watu kusema huwezi kuwazuia watu wasiseme, ila unaweza ukajizuia usiseme. Ila of course kwamba mpaka tumejiandaa, mpaka tumefanya nyimbo 12 sio kazi ndogo. Unaweza ukagundua kwamba ni hela nyingi zimetumika, gharama kibao, kuwakusanya watu, maproducer. Unajua si kila nyimbo yetu moja imefanywa na maproducer katika njia tofauti tano. Mmoja anakuja kuongeza vocal tu, mwingine anakuja kusimamia mastering, mwingine anakuja kusimamia mixing, mwingine anakuja kufanya finishing. So unaweza ukaona ngoma zilikuwa katika hali gani ya kutengenezwa ili tupate kitu bora. So soon tuache muda utaongea. Yeah.
Na swala la video je likoje?
Of course tupo katika process za kufanya video. Nafikiri ngoma kama 5 tushafanya video ziko ndani ya hizo ngoma nyingine 7. Nafikiri
Na director gani labda?
Madirector hapo tofauti tofauti sana, ila tu kwa kuwadokeza sana, yupo hadi mtaalamu mzima Anskana Blandi.
Nani wewe? Kitu kikubwa sana.
Yeah.
Tumekuona wewe peke yako. Je, Dyson je yuko wapi?
Mwenzangu amepata udhuru, kwa hiyo ameenda kushughulikia mambo mengine ya kitaifa, lakini soon nafikiri kwenye interview zinazokuja mtatuona pamoja.
Ameenda kugombea udiwani
Hapana. Ni mambo tu ya kitaalamu. Yeah.
Kwenye swala la mziki tunaona changamoto nyingi sana ambazo zinawakwamisha wasanii wa underground ni swala la mahusiano. Je, kwa upande wako labda wewe umejipangaje?
Sio swala la kujipanga, ila ni swala tu la kuamua kwamba niwe na mahusiano au nisiwe, ila siko na mahusiano, lakini sio kwamba ni kitu kibaya kutokuwa na mahusiano.
Kwa hiyo sasa hivi uko single.
Yeah, nipo single.
Kwa nini?
Ni kwa sababu si nimeamua tu.
Hivi utawashauri nini wasanii wa Zanzibar ambao leo hii, kwa sababu tunaona game wa Zanzibar haiendi kwa sababu watu wengi wanasema kwamba mapresenter hawawapi support. Je, kwa upande wako wewe unasemaje?
Of course ni swali zuri sana kwanza umeniuliza. Nimeona wasanii wengi wanasema wamekutana na hiyo changamoto, lakini pia niombe tu taasisi ya habari, sanaa na mawasiliano itoe sana fursa sisi kwetu wasanii ambao tunakuja sisi upcoming, kwa sababu kuna vitu vingi sana. Unajua muziki sasa hivi inabidi uende katika soko la kimataifa, lakini kwa opinion yangu mimi nimezunguka sehemu tofauti tofauti, nimegundua muziki ambao unakuja miaka miwili baadaye kwa vijana wapya ni muziki ambao utakuja kuleta mapinduzi makubwa katika soko la muziki duniani.
Hivi nje ya mziki unatamani kufanya kitu gani zaidi?
Of course nitakudanganya, since way back huko nilishawahi kufikiria kitu kama hicho ulichoniuliza kwamba nje na muziki ni kitu gani ambapo naona na fit, lakini kila ninapojaribu kufanya nakuta na fail, narudi pale pale kwenye muziki.
Je, ni producer gani katika albamu yenu aliwasumbua sana
Producer ambaye alitusumbua sana katika engo gani labda?
katika mixing? Kwa sababu unajua maproducer wengi wakiona wasanii wadogo wanakuwa wanawacheleweshea ngoma zao, zile mizunguko inakuwa mingi. Labda ni producer yupi ambaye aliwafanyia hilo tukio?
Unajua tu kusema ukweli, kiufupi maproducer wote tulifanya nao kazi, ila kama unavyojua maandalizi ya albamu kiujumla lazima yachukue muda, yachukue kila kitu, gharama. Sisi albamu tulianza kuiandaa tangu mwezi wa pili, lakini kama ukiangalia tumekuja kuirelease mwezi wa 7 tarehe 31. Kwa hiyo unaweza ukaona almost miezi 5 tulikuwa tunaandaa albamu ya nyimbo 12. Yeah.
Je, ukipewa jukwaa la kuwashauri wasanii wa Zanzibar kwa sasa hivi utawashauri kitu gani?
Kitu ninachowashauri kwamba mimi ninachoona bora ninachoweza kuwashauri wajipambanie, fursa zipo nyingi kwenye game, wajitoe, wasirizike. Mimi wasanii wa Zanzibar ambao nishakutana nao kadha wa kadha ni watu wa kuridhika pale walipo. Kwa hiyo ningewashauri wasirizike, wawe na kiu ya mafanikio zaidi ya, kwa sababu muziki una safari ndefu sana. Yeah.
Hivi ni msanii gani wa Dar es Salaam ambaye una karibu naye sana?
Ni wengi sana, sio mmoja wala wawili, ni wengi sana kwa sababu hata nilipokuwa na ile wazo langu la tulipokuwa na ile wazo la kusema tuandae albamu, tulipopeleka hayo mawazo huko kwa ndugu zetu wakatupa support ya moja kwa moja sana, na ndio maana tumeweza kulifanikisha hili jambo. Sisi pekee yetu tusingeweza, unajua.
Kwa hiyo tutegemee collaboration kutoka Dar es Salaam.
Ya nyingi sana.
Au sio?
Yeah.
Na Watanzania unawaahidi hilo jambo.
Of course.
Je, kitu ambacho kinaweza ukasema kinakwamisha mziki wako hadi sasa hivi ni kitu gani labda?
Of course hamna kinachokwamisha.
Kila kitu kipo sawa.
Yeah.
Mna management?
No, sisi hatuna management, sisi tupo sisi kama sisi, lakini tuna organize mipango yetu katika utaalamu wa hali ya juu.
Na ikitokea management labda kitu gani ambacho kinatakiwa kizingatiwe?
No, ikitokea management ikitaka kutumanage, tutaangalia sisi tupo wapi, yeye atatuchukua hapo kuanzia tulipokuwa, tuone atatufikisha wapi. Ya, lakini tukiona haina maslahi, hatuna haraka wala hatuna shida sana ya kuwa na management, ila tutaangalia kama atakubaliana na matakwa yetu, tunaweza tukafanya biashara.
Wasanii wengi tunaona wanatambulishwa na brandi, kwa sababu tunaona lebo nyingi za Dar es Salaam zinakuja na wasanii wakiwachukua kutoka chini kwenda juu, lakini wakishafika juu baadaye wale wasanii wanatoka katika lebo wanaanza kujitegemea wenyewe. Tunaona kama juzi Tommy Flavour ametoka katika lebo ya King Music, K-Tuga, lebo imebaki yao kama yao. Lakini kwa upande wako wewe unasema management ikija unaweza ukafanya nayo kazi. Je, unadhani changamoto ni nini hadi wasanii ambao wanakuwa kwenye management wanatoka?
Kwanza kabisa mtu anapochukuliwa na management, let's say tuseme mtu management inatoa msanii mtaani kabisa huko chini hata asipojulikana, pale msanii yeye kiu yake inachokuwa ni kupata umaarufu. Yaani anataka umaarufu tu kwa muda ule, lakini akishaupata ule umaarufu atasema okay, nina jina kubwa, nishapata umaarufu sasa, hela ziko wapi? Hela hakuna.
Kama Harmonize utasema ana hela.
No, simaanishi hivyo, ila naweza nikakupa mfano mdogo.
Kwa nini alitoka?
Kwa mfano kama Mac Voice. Mac Voice yule ni msanii kutoka lebo ya Next Level. Ni msanii ambaye ana jina kubwa sana, watu wengi wanamfahamu, watu wengi wanapenda kazi zake, lakini ile hali, yani umaarufu aliokuwa nao ni mkubwa kuliko ambao hela alizokuwa nazo, sawa. Kwa hiyo ule umaarufu unamzidia, so sometime anapokuwa labda na shida kwenda kuomba msaada ile anakuwa anaona tabu, umeona, kwa sababu yeye ni mtu maarufu, lakini siamini kama alivyokuwa maarufu ndio kama alivyokuwa na hizo hela, kwa sababu tumeshuhudia juzi katoka kwenye lebo yake Next Level Music, akaonekana yupo Mwanza anafanya show za chaka tu chaka. So ile hali sio nzuri, kwa sababu ametengenezewa mazingira ya kuwa na jina kubwa. Sasa lile jina linamtesa, kwa sababu hata kupanda bajaji atakuwa anaona tabu, atasema mimi ni star sasa hivi nipande bajaji watu watanichukuliaje? Uwezo hauna wa kumiliki labda gari, lakini wewe una jina kubwa, so utakuwa unaanza kuishi maisha ya mateso. So nahisi kwamba tumewashauri upcoming wenzangu wanaokuja kwamba umaarufu na pesa, hivyo vitu vinakuja tu, usivifanyie haraka. Yeah.
Mziki wa Zanzibar unakosekana masponsa, show na mambo mengi. Je, kwa upande wenu nyinyi labda mmejipangaje? Kwa sababu hatuoni show yote ambayo inafanyika Zanzibar na ikaitika. Watu wakiandaa show zinakuwa wanaingia watu washikaji tu, wasanii wengi. Labda kwa upande wenu nyinyi mmejipangaje hilo swala?
Kwanza niliweke wazi hili swala. Sisi ni wasanii wa Tanzania kwa ujumla, lakini tumechagua makazi yetu tu yawe Zanzibar. Na ndio maana ukiangalia sana sisi project zetu tulikuwa tunavuka maji tunaenda kuzifanya upande wa pili. Hii ikimaanisha kwamba sisi ni wasanii wa Tanzania kwa ujumla, lakini of course Watanzania tu watupokee kiufupi. Yeah.
Hivi DAIKID ni mtu aina gani?
DAIKID hilo ni kundi letu la pamoja, limeunganisha Daisoni na mimi hapa Kidi, ndo tukapata DAIKID.
Yes. Kid TZ.
Yeah.
Kid TZ ni mtu aina gani?
Of course mimi ni mtu cool, napenda amani, napenda muziki na pia napenda muziki mzuri.
Dyson?
Of course Daisoni yeye ni brother wangu ambaye amenifundisha vitu vingi kwenye muziki na najifunza sana vingi kupitia yeye, lakini hata mimi kuwa hapa, kufika hapa nilipo, confidence kama hizi ni vitu vyote kujifunza kupitia yeye, so namwakilisha vyema.
Asante sana. Kwa hiyo tukisema leo hii tumepata collaboration kutoka Dar es Salaam pale, tuchague msanii mmoja. Je, utamchagua msanii yupi?
Of course yoyote atakayekuja mbele yangu mimi nitampa hiyo nafasi.
Wewe ndio umepewa yani nafasi ya kumchagua mmoja.
Mimi nitampa Jay Melody.
Ukipewa nafasi ya kumshauri Dogo Paten, wewe utamshauri nini?
Dogo Paten sina cha kumshauri.
Kwa nini?
Sasa kwa nini nimshauri? Sina cha kumshauri.
Asante ndugu kwa muda wako. Je, katika mitandao ya kijamii watu wanakupataje na labda ngoma zenu watu wanazipataje?
Of course ngoma zetu zinapatikana katika digital platform zote, ukienda Boomplay, Audiomack, Deezer, iTunes, Spotify, Shazam, YouTube, kote zinapatikana kwa DAIKIDTZ. Ukisearch hivyo tu nyimbo zote unazipata, ni kwenye digital platform zote, search DAIKIDTZ.
Ndio.
Daikid_TZ.
Cha kumalizia.
Kumalizia ni niwape zawadi ya wimbo. Baby unaisikia sauti yangu inavyoimba, ishara ya mapendo, wingi wa vitendo, hakuna uongo. Wendo mama mia, mabichi boy wanavyodunda. Hapa nipo komando, sina maneno, nalinda lindo, basi naimba wimbo watu wote wausikie, wajengaji vibwengo madogo madogo, wendo mazamu jengo, yani fundi mitambo, waje kwa tahadhari, ni hatari, ligari lipo kwenye mwendo mwendo, nambani tuende, wabaya washangae, nipeni kupende, nambali tuende, wabaya washangae, nipeni kupende. Sometimes I wonder, I wonder, oh I wonder, I wonder. Ya, hiyo ni track namba 11 kwenye albamu yetu inaitwa Wanda.
Eh bwana, mimi natamani hata mimi mwenyewe niimbe, ila ndio hivyo sijui kuimba. Mimi naitwa Public 40. Thank you bwana kwa kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Nyuma kamera anaitwa Kazerona Anta. Shout out kwa mwanangu ambaye unanifuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Mimi naitwa Public 40. Shout out kwako Sprog Sati, Viva Kidoti, Lea the Queen my wife. Yeah. Shout out kwako my sister Fatma Teddy, location hii amehusika, au sio? Kama wewe sister ambaye unapendeza mjini, basi lazima ufike hapa maeneo ya Kidaraja, au vipi? Shout out kwako Teva Mtumbadi, yeah. Shout out kwako mwanangu Bonta kutokea Ngarenaro Chuga. Shout out kwako Zafa Mauwezo. Shout out kwa wanangu ambao wamehusika, wametia mkono katika show hii, wanaitwa RB_Furniture Zanzibar. Unaweza uka follow akaunti zao za Instagram, wanatumia kama RB_Zanzibar. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Public 40, tukutane tena, goodbye.